Hazina ya COVID-19 imesema wanasiasa wamekuwa kizingiti kikubwa kwenye vita dhidi ya janga hilo. Bodi hiyo inasema ipo haja ya kupunguza au kufutilia mbali kabisa mikutano yoyote ya kisiasa, kwani inawaweka Wakenya kwenye hatari ya maambukizi. Kupitia mwakilishi wake Kennedy Kihara, bodi hiyo imewatahadharisha Wakenya dhidi ya kulegeza masharti ya kudhibiti ugonjwa huo.
Tafadhali makofi, makofi tafadhali anapopata hiyo handing over. Thank you so
Akiongea alipotoa mchango wa vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi kwa taasisi ya mafunzo ya matibabu, Kihara alisema Kenya bado haijashinda vita dhidi ya COVID-19.
If you have to call a meeting, please ask them to wear masks. Please hold it in an orderly way. Don't make it into a melee of confusion and noise and all manner of shenanigans.
Kihara alisema nchi hii haina budi kudumisha uzingatiaji wa masharti ya kudhibiti msambao wa ugonjwa huo.
Calling us to meetings where masks are not worn. I've seen them, they have even started shaking hands with their supporters and being unnecessarily reckless.
Mchango wa vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi uliotolewa na bodi hiyo utatoa kinga kwa wahudumu wa afya walioko kwenye mstari wa mbele kupigana na janga hilo.
This is not a light matter for when you decide as an organization to stand with us. It is an attestation that actually you are protecting the lives of the entire country, but through this institution.
Hazina ya COVID-19 ilibuniwa kupiga jeki juhudi za serikali za kukabiliana na COVID-19 kupitia utoaji wa rasilimali zinazohitajika kwenye vita hivyo. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.